Kuelekea mkutano mkuu wa chama cha CHAUMA kulikuwa na tetesi nyingi, huenda katika mkutano huo Freeman Mbowe akatangazwa kuwa ndio mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha Ukombozi wa Umma, yaani CHAUMA, katika mkutano huo mkubwa wa chama cha CHAUMA. Lakini mambo yakabadilika, Salum atangazwa kuwa mgombea urais kupitia chama hicho. Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMA kimemtangaza Salum Mwalimu Juma kuwa mgombea wao wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utaofanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu. Maswali yakaibuka, yuko wapi Freeman Mbowe? Mbona hajatangazwa kuwa ni mgombea urais kupitia tiketi ya chama hicho? Na siku moja kuelekea kwenye mkutano huo, mtoto wake alitangaza kwamba amehamia katika chama cha CHAUMA, na ikasemekana kwamba Freeman Mbowe kesho yake atatangazwa kuwa mgombea urais kupitia chama cha CHAUMA. Alois Nyanda ametusanua kwamba Freeman Mbowe ataenda kujitangaza kwenye mambo yake ya kisiasa ifikapo mwaka 2027. Ameona atulie kimya. Alois Nyanda mtozi ameandika, ni wazi hekima imemwongoza Mbowe na kwamba hawezi kujiunga na CHAUMA, labda mawazo yabadilike. Vyanzo vya kuaminika ni kwamba siasa zake zitaanza baada ya miaka miwili kutoka sasa, yani kuanzia mwaka 2027, na kwamba Freeman Mbowe hajahamia CHAUMA, bado ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mwenyekiti mstaafu huyu inasemekana kwamba angejiunga CHAUMA na angegombea urais kupitia tiketi ya chama hicho, lakini Salum Mwalimu ndio akatangazwa kwamba ndio mgombea urais kupitia tiketi ya chama hicho. Freeman Mbowe hakutokea kwenye mkutano huo, watu wengi walikuwa wanasubiria, lakini Alois Nyanda ametusanua kwamba Freeman Mbowe ataanza siasa mwaka 2027. Hekima imemwongoza, ameona atulie kimya. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.